Sasa.
Alikuwa
Nikwambia ama ile sababu ya kuita.
Hakuna kitu, but alikuwa na move move tu, alikuwa na move move. Nikamuuliza nini ni nini?
Hapo alikuwa uli.
Eh.
Hello. Hello.
Energy. Na sasa umeiweka hapa ya nini? Utatumia? Nikamwambia mimi siwezi tumia, situmiangi. Akaamka akaenda akakaa pale. Alipokaa pale akatoa trouser, nikamwambia kwa unasikia aje? Akaniambia nasikia baridi. Akatoa sweta.
Yes, sir. Afande, tumepata a case ya mtu amekufia kwa lodging. So tulipata usiku, lakini vile tulipewa tuone kama iko na anything, sir. Ni wale watu walilete ripoti usiku, walikuwa wanalete maneno kama ni COVID. So,
Leta nikushikie.
mrembo, tutaenda na wapi wafanyikazi hapa?
Naomba
Wagani?
Mweza gloves.
Wapi wafanyikazi hapa?
Alafu wengine ita wengine.
Tuta wapi hao? No, nahitaji kama mmoja ama wawili.
Sasa.
Ah, mimi sijui. Mimi sina habari.
Mimi hata sijui jina huyu
Slow down.
Wekelea kwa hii stretcher ya kutoa. Wekelea kwa stretcher. Vuruta hiyo. Okay. Vuruta hata hii stretcher. Bado.
Ah, ingia ingia ingia.
Jinga sana.
Angalia, hebu ngoja kidogo.
Ni kama kuna vitu kidogo, kuna vitu tumeacha huko. Wacha tuconfirm. Exhibit zingine.
Mombasa.
Which industry? Ministry of Industry, Commerce and Industry. Trade and Industry.
Habari yenu press.
Akaniambia ako town. Nikamwambia mimi niko busy kwa saa hizi. Nikakaa saa 1, saa 2 akapiga. Uko wapi? Nikamwambia niko tu busy bado, niko busy mimi, bado niko busy. Ati we kuja. Nikamwambia nitaona, wacha nione. Sasa call ya mwisho ilikuwa saa 2:44. Akaniambia unangoja curfew ndio ufanye nini ukuje? Kuja tu saa hizi saa hizi. Nikamwambia aje sasa saa hizi saa hizi aje? Ini nichukue bike juu hata stima zimepotea. Kuja saa hizi. Nikakaa nikakaa ikiwa na 48 nikatoka. Hata hiyo call iko tu kwa simu na 48. Nikakuja. Kufika akani direct hapa sijui hapa. Na ni sijui hapa. Akani direct kutoka kwa pale hivi kwa stairs. Tukakuja akakaa chini, akakaa pale nikakaa hapa. Akaanza akaniambia, nikamuuliza, ai ni nini unakunywa? Akaniambia we ona. We umetoa wapi? Akaniambia nimetoa Talek. Nikamwambia umetoa Talek eh. Akaniambia hata nimeona huku baa zinafunguliwa. Baa zinafunguliwa. Nikamwambia kwani Kisii habaa hazifunguliwi. Nikamuuliza ati nini umetoka Kisii? Akaniambia baa Kisii hazifunguliwi. Tukakaa tukakaa akakunywa hata hakumaliza. Akaniambia si, nikamwambia hapana, mimi sikunywangi. Akaniambia hapana. Nikamuuliza na hii ingine naye ni nini? Akaniambia ni energy. Na sitaki, sisikii hata kukunywa. Nikamuuliza umenunulia nani? Wewe utakunywa? Nikamwambia ah, mimi sitaki, sikunywi. Akakunywa, akatoka hapo akakuja akakaa kwa ile kiti. Akatoa hiyo trouser akaiwekelea huko. Ilikuwa huko. Akaniambia nahisi baridi. Nikamwambia unahisi baridi na una sweat, unahisi baridi aje? Akachukua hii, nimekaa hapa nimeingisha miguu hivi ndani. Akaniambia nahisi baridi. Nikamuuliza ati unahisi baridi? Alikuwa ameingisha miguu pale ndani. Na mimi nimekaa hapa nimeingisha hivi na yeye amekaa hapo hivyo. Amevuruta kiti hapa.
Tukaongea, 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 nikapigiwa simu, nikachukua, nikaongea. Akaniambia wacha niende pale, nikachukua, akaniwekea hii hapa kwa miguu. Kwa miguu tu. Nikachukua, nikawekelea kwa miguu. Akaingia, akachukua simu, akaenda akaingia, akaniambia wacha nijifunikie. Unaona? Akaingia kwa huko kwa nini? Kwa hiyo duvet cover. Vile aliingia, aliamka tu, akatoa t-shirt. Akaiweka pale. Alipoweka pale, akatoa, akakutoka, nikamwambia sasa masaa ya kafi imeisha. Alikuwa kuna kitu alikuwa anataka kuniambia lakini hakuniambia. Akaniambia, nikamwambia masaa ya kafi hata imefika, nafaa kwenda kwa nyumba, cause mimi niko na mtoto. Nafaa kwenda kwa nyumba. Ati hapana, tukae hapa, mimi sisikii vizuri. Nikamuuliza, aje wewe usikii vizuri? Sisikii vizuri. Vibaya sana, unataka kulala. Nikamwambia sawa basi, usiende. Nikamwambia hata saizi ndaenda aje. Aya, akalala, tukala, kujiekelea tu hivi. Tumeongeongea, akalala some minutes. Amelala tu vizuri. Dakika moja aliamka akachukua, akaenda loo. Hajatapika, hajafanya chochote, akaenda choo, akakuja akachukua maji akakunywa. Akakuja akalala. But ana move move tu, akakuja akalala. Kulala, akalala kama dakika kidogo. Ndio aliamka mara moja kama mtu ameshikwa tu na kitu. Akastrain mara moja, akajikaza namuuliza ni nini, ni nini sasa nimeshtuka. Ni nini, ni nini? Si ndio nilitoka nikakimbia kuita soja.
Na hiyo ni saa ngapi?
Saa 6. Soja akaenda mpaka huko juu, nikapigia sister yangu. Soja akaenda huko juu, akakuja akaniambia wanakuja, wanakuja. Sasa mimi namwangalia, namwangalia, si hivyo tu, hakuna kitu aliniambia, hata Kenya alikuwa ananiitia hakuna kitu aliniambia. Muelezee, alikuwa anataka nimuelezee abai. Nikamwambia iko huku town but kuna shop na kuna watu wanazungusha. Ni best tu, si boyfriend.
Anaitwa nani kwa majina yake mawili?
Anaitwa Edmond Ngoyo.
Inakuwaje mlikuwa naye usiku hapa na ni boyfriend wako na ni friend tu wa kawaida, na ni inakuwaje usiku wa manane mnakuwa naye kwa room hii?
Aliniita na akaniambia kuja na hata sisikii vizuri.
Okay.
Hata nimechukua room sijui Ororopil. Nikamuuliza mimi sijui huko ni wapi. We kuja ukifika msikiti, nikamwambia sijui Ororopil, najua hii building KFA nini KRA pale chini. Sijajua hata iko na rooms.
Na wewe umeoleka?
Mimi nimeoleka. Sasa aliniambia we kuja, we kuja. Na from saa 1 amenipigia na nasikia alikuja huku 6. Alipokuja 6 alitoka.
Okay.
Na ulifika hapa saa ngapi?
Saa 2 na 48. Saa 2 na 48.
Okay.
Na yeye alikuleta ama ulikuja peke yako?
Nimekuja tu peke yangu. Hata yeye ndiye alini direct. Ndio nakwambia aliningoja kwa stairs.
Kwa hivyo hauja kwa hivyo hamjaonana na soja ukikuingia hapo kwa room?
Eh?
Haujaonana na soja pale kwa mlango ukija?
Soja walikuwa hapo hivyo kando.
Lakini hawaja kuku nini kuuliza chochote.
Ningependa kuwajulisha kwamba asubuhi ya leo mwendo wa saa 12:30 hivi tuliweza kupata habari kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa ameweza kukodi room katika hoteli katika mjini hapa Narok alikuwa ameaga dunia akiwa katika hoteli hiyo. Maafisa wa polisi waliweza kuelekea eneo hilo na kuweza kupata kujua kwamba mtu kwa jina Edmond Parasini Ngoyo ambayo ni kijana wa miaka 32 alikuwa ameaga dunia katika chumba cha hiyo nyumba. Nyumba yenyewe inaitwa Ororopil Towers, ni katikati ya mjini wa Narok. Katika lile nyumba kulikuwa na mrembo moja ambaye anaitwa Marion Ndugu ambaye alikuwa na marehemu. Tumepata kufahamu kwamba marehemu alilipa hiyo nyumba mwendo wa saa 12 jana jioni tarehe 4 mwezi wa 7 huu Mwaka wa 2020, mwaka wa 2020, na alipolipa hiyo nyumba aliweza kuita mrembo huyu wakaweze kuwa pamoja katika ile room. Hatimaye tulipata kupashwa habari kwamba aliweza kuaga. Katika jumba lile, ile room, tulipata kondom ambazo hazikuwa zimetumika, tulipata chupa ya Viceroy wine spirit ambayo ilikuwa imekunywa, tulipata soda ya Coca-Cola ambayo ilikuwa imetumia, na tulipata energy drink, kinywaji cha kutia mwanaume nguvu ambacho pia kilikuwa kimetumiwa. Tulipotazama mwili wa marehemu pata kwamba hakuna majeraha wala hakukuwa na dalili kwamba kulikuwa na mng'ang'ano wa aina yoyote. Hatuwezi bashiri kiini ya kifo, maana hiyo ni kazi ambayo madaktari watathibitisha, lakini tunatafakari kwamba huenda ilitokana na kuwa mgonjwa ama na kile kileo ambayo alikuwa ametumia. Lakini nimewaambia kwamba hiyo tunawajia madaktari wataweza kutupea habari kamili. Kwa hivyo kifo hicho ni cha kushtua na ni kifo ambacho ni cha ghafla, na lazima uchunguzi kamili uweze kufanywa na madaktari ambayo wanaelewa. Tumepeleka mwili huo katika jumba la kuhifadhi mwili katika Narok Referral Hospital, na tunangojea madaktari waweze kupasua na kutuelezea hasa ni kiini gani ama ni chanzo gani ilisababisha kifo cha huyu kijana. Alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, alikuwa anafanya na Ministry ya Industrialization, na hata ni kijana mdogo, maana miaka 32 alikuwa bado tunamtarajia atumikie serikali kwa muda mrefu. Ninataka kuwasihi wananchi na hasa vijana, ni vizuri ukaweze kujua hali yako ya kiafya, na pia ni vizuri wakati unaenda pahali unaweza kujulisha wenzako, rafiki wa karibu, kujua kwamba uko mahali fulani na uko na rafiki yako, kuliko kupatikana tu umekufa kifo ambacho hakieleweki. Pia ni vizuri vijana kujihadhari na hivi vinywaji tunayotumia. Hizi wine and spirits, some of them are very strong na nguvu sana, hasa kutumia vinywaji vya kutia nguvu. Kwa vijana inatakana mwili wako wenyewe ufanye kazi, kuinduce mwili kutumia vinywaji ambavyo vinatia nguvu, saa zingine vina madhara yake. Especially unaweza kuwa uko na malaria, ukiongezea hiyo inaweza kukuadhiri. Kwa hivyo vijana mjihadhari, chungeni tabia zenu na muna muda mwingi wa kuishi. Tumempoteza kijana shupavu, kijana chipukizi, mtumishi wa serikali ambaye ameanza kazi tu hivi juzi, na sasa tumepata kwamba hata familia pia inaathirika, maana ni mtu wa kutegemewa na sasa hayupo. Poleni sana kwa familia. Naomba pia family waendelee kutulia, tuweze kupata taarifa kamili ya chanzo cha kifo ya huyu kijana baada ya madaktari kufanya upasuaji. Asanteni sana. Ule msichana aliyepatikana na huyo kijana tumemleta, ako na sisi katika seli zetu, maana ni lazima atuandikishie taarifa vizuri tuweze kujua wanajuana na kijana vipi, walipatikana walikutana saa ngapi na hali ilivyokuwa kabla ya kijana kuweza kupoteza maisha yake. Kwa hivyo atatusaidia katika uchunguzi wetu kama polisi tuweze kufahamu mambo zaidi kuhusu marehemu.
Tuko hapa kwa sababu ya marehemu kama vile OCPD amesema. Huyu Edmond Parsen ni kama mtoto wangu, mimi ndio nimemlea, nimemsomesha na hata pengine kumtafutia kazi, kwa sababu nafasi aliyopata nilimwagiza afanye application, akafanya interview na akaajiriwa katika shirika la serikali la Micro and Small Enterprises Authority katika Wizara ya Viwanda na Biashara, Trade and Industry, na alikuwa akihudumu kule Kisii. Kama vile ameelezewa, umri wake ni miaka 32, ni mjomba wangu wa karibu sana, na nimepata jambo hili kwa mshtuko sana, kwa sababu nimeelezewa tu saa 11 na dakika 47 ya kwamba amepatikana Kwenye chumba cha malazi katika hoteli moja hapa mjini Narok. Nikajaribu kuuliza ni nini, niliambiwa, nikafikiri pengine ni ajali ya barabara, nikaambiwa hapana, amevamiwa na wakora, nikaambiwa hapana. Nikafikiri pengine amekamatwa na polisi kwa pengine uvunjaji wa sheria, nikaambiwa hapana. Ndipo basi nikaita baba yangu na hawa ndugu zangu wako hapa nyuma yangu, ndio tukaandamana. Ikasemekana kwamba ilikuwa imeripotiwa kwa polisi ikiwa ni jambo la COVID, lakini huyu kijana hajaripoti wakati wowote kwamba amekuwa mgonjwa. Wiki 2 alikuwa nyumbani. Yeye ni mkulima, alilima viazi, akavuna viazi vyake, akatuachia vyakula nyumbani, na akaenda Kisii akapelekea nafikiri marafiki zake kule Kisii na zingine. Na Ijumaa nimemtafuta kwa simu, alikuwa mteja. Nilikuwa nataka kujua kama atakuja nyumbani ili tupange kazi ya Jumamosi, si kumpata kwa simu. Nikaona baadaye jioni usiku kama saa 5, saa 6 hivi kwamba alifungua simu, lakini sikumpigia kwa sababu ya hayo masaa. Na jana nimeshinda nyumbani, hakuja, na sikuwa na tashwishi kwamba hatakuja, lakini ikifika Jumapili unaanza kuona ya kwamba pengine mtu hataweza kufika nyumbani, lakini Jumamosi baada ya kazi, hata kama amemaliza saa 6, yeye huja. So tulipoambiwa ati ni jambo la corona, ningependa kushukuru polisi wa Narok kwa sababu nimesema hapana, sio corona, kwa sababu mimi si mtaalamu wa kiafya, hata hawa maofisa wenzangu si wataalamu wa kiafya, na ingekuwa bora tuhusishe watu wa afya ili waweze kutuambia kwa kikweli kana kwamba ni ugonjwa wa corona. Na nikaongea na polisi na wao pia wakaweza kuona ukweli. Nikawaambia kwamba ni muhimu kuzingatia utaratibu wa uchunguzi, kwa sababu mtu mmoja akifa na walikuwa wawili kwa nyumba, ni lazima polisi wafuatilie mpaka waweze kujua kiini cha kifo cha huyu mtu ni nini, kwa sababu ni kijana tulikuwa tunamtegemea. Hata tulikuwa tunazungumzia kuhusu uchumba wake na kuja kuoa baadaye ili aweze kusaidia dada yake ambao hana mama, hana baba. Mimi ndio baba na mke wangu ndio mama na mama yangu ndio mama yake pia. So polisi wamezingatia hilo jambo na jambo hili limeshachukuliwa na DCI. Tunajaribu kutafuta pathologist ama mkaguzi wa maiti wa serikali. Tumeongea na mwingine amesema hawezi patikana kesho. Bado tunawatafuta, lakini atakapopatikana, kwa sababu hatutaki hii mambo ya porojo, watu wana speculate mambo mingi. Hata mtu akiwa na homa ya kawaida ni corona unayo, so that we move away from simplifying the issue of people dying to say ati ni corona imechukua mtu na mtu aende atupwe within 24 hours kulingana na maagizo ya serikali. Sisi, mimi nikiwa mfanyikazi wa serikali na baba zangu na dada zangu wengi tuko kwa serikali, tunazingatia na kusupport yale serikali inasema, lakini ni muhimu uchunguzi uweze kufanywa ili ibainike, ndio kama yule msichana waliokuwa naye katika chumba cha malazi kwenye hoteli, kama alihusika uchunguzi utasema, kama hakuhusika uchunguzi utamuokolea pale. Lakini kuconclude, tumesema ni mzuri tuachie polisi wafanye uchunguzi wao. Saa hii kuna watu wanaandikisha taarifa na polisi wanafuata utaratibu, kwa sababu tunasikia masimu mingi sana imepigwa usiku na upande wa msichana. Hatujui zilipigiwa nani, lakini tumeshajua ile hiyo chain vile ina flow. Mimi sitaki kucomment kuhusu suspect yoyote, hiyo ni kazi ya polisi. Sitaki kusema amekufa na corona ama aliuawa, hapana, nimewachia polisi. Na pia kuna jambo tunasema kama ameshaenda tunamwachia pia Mungu, kwa sababu lazima tuwe watu wa kumcha Mungu. Lakini tutafuatilia uchunguzi wa mwili ukifanywa, yale matokeo yatakayopatikana, hayo ndio tutakayofuata. Lakini tunasema utaratibu wa uchunguzi lazima ufanywe, kwa sababu walikuwa wawili, mmoja amekufa, mwingine yu hai. So nafikiri ningependa kusema hayo tu kwa sasa, kwa sababu bado roho yangu ni nzito sana, lakini najikakamua tu kusema na nyinyi ndugu zangu.